Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata.
E bana, wanangu mimi ni wapambanaji, wanangu mimi ni watafutaji, wanangu mimi ni wana ambao wameamua kutoka magetoni, wameamua kutoka mtaani na kuingia kwenye harakati. Wanangu mimi ni wana ambao wameamua kutafuta njia zao wao wenyewe katika utafutaji wao. Hawajataka kuanza kulaumu serikali, hawajataka kuanza kumlaumu mama, hawajataka kuanza kumlaumu shangazi, sijui mjomba hajanifanyia kitu fulani. Wanangu mimi wameamua kutafuta njia zao. Hii hapa ni Msiri na Wana. Mimi naitwa Msiri Brain aka balozi wa wana kutoka mtaani. Leo niko zangu mawasiliano aka simu 200. Nimekuja kuchekiana na wanangu kibao ambao wanapiga mitikisi yao hapa hapa kujitafutia riziki, wanapiga biashara zao ndogo ndogo kupitia Msiri na Wana. Hao mimi ndio wanangu mimi. Wewe wanao endelea kuwa nao maskani, wakianza kulaumu ndugu, kulaumu jamaa, kulaumu hawana connection, lakini wanangu wenyewe wameamua sio kweli. Maisha ni sisi bro, maisha ni sisi wenyewe. So nakuja kuchekia na wanangu, utakuja kucheki nini ambacho wana wamefanya. Lakini katika haya maisha kila mtu ana njia zake, kila mtu ana namna ambavyo anaweza akapata riziki yake, na kila mtu ana mwanzo wake wa kutafuta utajiri. So wanangu, kupitia Msiri na Wana naenda kukuonyesha wanangu ambao wameamua kutafuta njia zao. Swali ni kwamba njia zao kweli zinatoa? Tunaziamini njia zao? Inawezekana uko maskani, uko nyumbani, uko kwa anti, uko kwa mjomba, unatafuta sababu ya kufeli, lakini wanetu sisi au wanangu mimi hawajatafuta sababu ya kufeli, wametafuta njia zao wao wenyewe. Je, njia zao hizi zinatoa? Njia zao zitawafikisha kwenye ndoto zao? E bana, inakuwaje bro?
Safi kaka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani shehe?
Naitwa Rashid Yasini Rumonge.
Mwanangu anaitwa Rashidi Yasin Omonge. Mitikasi yake?
Fresh, tunamshukuru Mungu, tunapambana.
Okay, unafanya biashara gani?
Mimi nafanya biashara ya kuuza ice cream hapa kituo cha mawasiliano.
Unaamini hii njia yako itakutoa, itakufikisha kwenye mafanikio yako?
Hii njia kwa kupitia kupata mafanikio kuna njia ndefu sana, lakini tunaamini katika njia kwamba tutafika malengo.
Hebu tupe sasa njia zako. Tupe kwanza njia zako, ili wana wengine ambao wana check TV sasa hivi watuambie namna gani ambavyo wanaweza wakakufuata wewe, ambao wewe Rashid umeamua kuonyesha kwamba hii njia wanangu inatoa, hii njia inaweza kuwa starting point ya kunifikisha kwenye mafanikio, au vipi? Serikali ya mama inakuangalia. Wabunge kupitia bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano pia wanaangalia, na pia kuna mfuko wa vijana kutoka serikalini, si ndio? Sasa hebu tueleweshe njia yako naiamini vipi? Tupe mchanganuo wa njia yako, right?
Cha kwanza ni kwamba sisi tumetoka katika familia maskini sana. Tulikuwa hatuna mitaji, tulikuwa hatuna pa kushika baada ya kuwa tayari elimu hazikuwa kutufikisha pale kwenye malengo yetu. Sasa tukaangalia nini cha kushika, kwa sababu cha kwanza na lazima kuna sehemu ya kushika. Kwa hiyo tumekuja mjini hapa tukafika kwenye marakati mengi sana, lakini sasa tukaangalia fursa ambayo kwa haraka haraka itakao tupush kutoka kuanzia sifuri mpaka kwenda huko tunakofikia malengo yetu. Cha kwanza tukakutana na wana wakatuonesha njia wa Tuna TV kwamba sasa hapa tulipo kuna mchakato kama huu wa ice cream. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hapa ndio mwanzo na malengo yangu kwamba haya mwanzo nitapata kipato kidogo kidogo, nitajinuliza, nitapata mtaji, kwa sababu cha kwanza ili kwanza uwe kwanza una kazi ya kushika kwanza ili upate mtaji. Ukishapata mtaji ndio unaanza kupush yale malengo makubwa makubwa. Umeona? Kwanza tuna malengo madogo madogo kwanza hapa. Unaona tulipo tunasaka noti, tupate kidogo kidogo tunawekeza, afu then tunaenda kwenye malengo makubwa tupate mitaji cha kwanza. Cha kwanza hatuna mitaji, la sasa hatutafanyaje? Hatuwezi kukaa nyumbani. Lazima kwanza tuanzie chini ili tufike juu. Umeona? Kwa hiyo tunaanzia hapo. Then mimi naamini kwamba kwa mpango wake Mwenyezi Mungu ndo anapanga na ndo anatoa. Tutafika tu huko juu. Ila tunaanzia kwanza hapo.
Kabisa kabisa. Na process yako sasa, uuzaji wako kwa siku unauzaje?
Inategemeana kwa sababu hii ni kazi ambayo haina guarantee. Lakini mimi nishajiwekea malengo yangu. Mfano kuna cream ambazo zina faida za shilingi 5,000 ambayo ni za cream ya ukwaju, strawberry, sawa, kuna bolkoi na faida 2,500. Kwa hiyo ukiuza box mbili tayari una 10,000. Ukiuza box tatu na 15,000. Kwa hiyo ni kwa kipato cha kuanzia, ni kipato cha kawaida hicho ambacho mtu anaweza kufanya malengo madogo madogo na kufanya ukapata mtaji mkubwa na ukaenda juu.
Umeona? Lakini mimi mara nyingi huwa na grant yangu ni boxi 4 ambayo ni sasa na shilingi 20,000. Kwa hiyo shilingi 20,000 ile ukiangalia inaweza kukupata kwanza riziki ya kwanza ya kula, ukaweza kulipa pango pa kulala, alafu then ndo unaenda kwenye malengo. Sasa kama umejiwekea nani grant ya kwamba mimi nitaweka 10,000, nitaweka 5,000 ili kupush kwamba mwisho wa mwaka wewe una budget kwamba hapa nishapata mtaji, ndio uingie kuna sekta zingine ambazo zitakutoa hapa sasa kwenda juu.
Kupitia Msiri na Wana, hii ni show ya wana na wewe ni mwanetu kabisa ambaye umeamua kujitafuta na unatafuta njia yako, au vipi?
Kama kawaida. Ndio, ndio.
Kwanza hongera sana mwanangu.
Fresh sana.
Serikali ya mama inakuangalia, wadau wanakuangalia, makampuni tofauti tofauti wanakuangalia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndoto zako sasa, una ndoto gani kupitia Msiri na Wana? Unaweza ukakamilisha ndoto yako ama ukasogezwa ukapushiwa zaidi kwenda kwenye ndoto yako. Una ndoto gani sasa ndugu yangu?
Cha kwanza hakuna mtu anakuwa mtu mmoja alafu anafikia ndoto kwa malengo. Ndoto inakuwa kuna watu ambao wanazipandisha ndoto za mtu. Yani wewe kufika hapa kuna watu walikusupport, wakakupush mpaka leo uko hapa leo tunaongea hapa, sawa? Umepitia mahali yani vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi ndoto zangu ninazo na ni kubwa sana ndoto nilizo nazo. Sisi wengi tunatoka maeneo ya vijijini kule.
Unatokea wapi?
Mimi natokea mkoa wa Kigoma.
Wakunyumba, wakunyumba, wakunyumba. Oh, wa nyumbani wewe.
Kama kawaida.
Ehe, una ndoto, unajua watu wa Kigoma waga tufeli, right?
Hatuwezi kufeli kwa sababu
Okay, twende kwenye ndoto sasa. Una ndoto gani? Unajua kuna watu kama wakina Mzee Bela wanakuangalia sasa hivi, wakina Uncle Zito wanakuangalia sasa hivi. Kuna mataasisi kibao sana huko nyumbani Kigoma yanaangalia kipindi cha wana sasa hivi. Sasa tunataka kuona sasa, oya usiondoke mwanangu, eh? Njoo, njoo, njoo. Au vipi? Tunataka kuona sasa ni jinsi gani wewe ndoto zako zilivyo mpaka umeamua kuuza ice cream.
Kule kwetu kuna sehemu ambazo kuna mashamba kule, sawa? Kuna maeneo ambayo unaweza ukaenda ukapata kipato, ukajenga jumba, ukafuga kuku, ukafuga nini, ukapata facilities, ukapata watu, biashara hizi hizi, kwa sababu hakuna kitu kipya ambacho unaweza kukianzisha. Ila unatazama watu wenzio wamepita, wamefanyaje, wamepita kwenye njia gani. Sasa kuna njia zingine zinahitaji ile elimu. Mtu ana shule amesoma, afu anapitia makapasiti makubwa, ajue wapi apate pesa. Lakini kwa sababu sisi ambao kidogo hatukufikia kule malengo, tuna zile ndoto zetu ambazo za chini ambazo tunasema hapa nikifika kule.
Ndio nataka uzitaje sasa ili upate wawekezaji. Una ndoto gani sasa?
Mimi bwana nilikuwa na kupitia ufugaji, yani napenda sana mambo ya ufugaji kupitia ng'ombe, mbuzi, kuku, maana na biashara kubwa kama nilikuwa na yani hapa nilikuwa na lengo moja, ningepata biashara ya kufungua ambapo pa kuanzia, lakini nguo nini, afu then unaenda kule unajenga jengo lako kubwa. Unafuga kuku, unakuwa unafuga hata kuku 200, 300, unafuga mbuzi 300, 400. Kweli na kuanzia ile na push na unapata. Mimi ndio nilikuwa na malengo yangu hayo. Japo nilikuwa na malengo ya kununua magari, mabajaji, lakini tunaanzia kwanza hapo, afu tutaruka baadaye huko na kama ndege nini.
Haina noma mwanangu, big time sana mwanangu.
Asa.
Huyu ndo mwana ambaye ameamua kujitafuta, hajaanza kulalamika, hajatafuta sababu ya kufeli, anatafuta sababu ya kufanikiwa. Ana ndoto kubwa sana mwanangu. Hana biashara maalum, tuseme makazi ya biashara yake maalum, biashara yake na mtaji wake huko mgongoni kwake. Huyu ni kijana kabisa, huyu ni mwana kabisa ambaye wewe umri aliokuwa nao na wewe the way jinsi ulivyo kwa maskani bado unalalamika kwamba maisha magumu. Oya mwanangu, haina noma bro.
Bwana, sana noma.
One love brother.
Nashukuru sana.
Pambana sana.
Poa sana.
Unaweza ukawapa ice cream au na mimi nikakusupport na mimi utaniachia ice cream mbili au vipi?
Poa.
Haina noma mwanangu. Eh bana.
Sana wana wa Mwandiga, wana wapi Kigoma Ujiji Gungu. Karibuni sana Dar es Salaam, tupambane wana, sisi ni vijana huko wazee watatuja kulaumu, tusilalamike sana, mama yuko na sisi na mimi pia nawasupport. Karibuni sana Dar es Salaam, asanteni. Msiri na Wana.
Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali.
Watu watanionaje? Huu msemo umeua ndoto za wana wengi sana mtaani. Mwanangu hajataka kufikiria kwamba watu wa Kigoma watamuonaje. Kaamua kubeba zake begi au vipi bwana? Kapata kitu anachokitaka na analipa kodi freshi na anatuma hela nyumbani na bado ana ndoto kubwa. E bana, usisubirie watu wakuonaje. Fanya unachoweza kukifanya. Huyo ndo mwanetu na njia yake anaiamini inaweza katoa. So kuna watu wanajitafuta na kuna watu washajipata, lakini kupitia Msiri na Wana tunaenda kuwapa big shout out kwa wanetu wote ambao wamejitafuta na wameshajipata. Leo unajua tuko na nani? Ni nani ambaye ameshajipata? Nani leo tunampa shavu? Mimi naitwa Msiri Breezy au Msiri Brain kama vile watu wanavyoniita, balozi wa wana mtaani. Ukitoka kwenye mwana akajipata. Tupo na nani? Tuanze tukacheki hapa. Anaitwa Asumani Kula Bomb. Boom.
Ula muda kwaka kimefika, sogea mbele wewe, sogea mbele wewe.
Of course unapozungumzia entertainment sasa hivi, unapozungumzia ma DJ wakubwa sasa hivi, huwezi kuacha kumzungumzia DJ Ally B. Na leo amesimama kwenye Mwana Kajipata. Ally B tunamjua kwa utani, kwa kuperform vizuri, na ndio DJ ambaye ameshinda tuzo za Tanzania Music Awards kama DJ bora wa mwaka, na pia yuko kwenye vinyang'anyiro vya tuzo tofauti tofauti. Ally B huyu hapa. Karibu Ally B.
Ally B ni anaitwa DJ Athumani Tajiri. Mimi naitwa Ali Selemani Simba, nimezaliwa Moshi, mkoa wa Kilimanjaro. Nimekulia Moshi huko kokote, ndio mahali ambapo nimetokea. Huko Dar es Salaam nilikuja mwaka 2010, nilikuja kuhustle kutafuta maisha na Mwenyezi Mungu so Athumani, ila mimi ndo Athumani, akanikunia nazi na mpaka hapa nilipofikia. Kwa kweli namshukuru yeye kwa sababu kipaji alichonipa na mimi bila kukata tamaa kuendelea kujituma ndo chachu ya mafanikio haya ambayo ninayo sasa hivi.
Okay.
Yo, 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 ndani ya bongo mambo super, hapana uongo, ingawa sometime bongo chungu kama sifongo, nafanya makarate kama machinga mtaa wa Kongo, na kimtindo mtindo na kaza ngebe vintima nyongo, hapana matata kitu roho inapenda mtapata. Bongo Dar es Salaam ni mpeto wa kutakata, nenda vibanda vikali vya bongo ustaajab na.
Sasa Ally B, safari yako ilianzaje mpaka hapa ulipofikia leo?
It's been a while actually, ni story ndefu, lakini nilianziaga Moshi kwenye sehemu inaitwa Malindi. Nilifanya pale kama miaka 2, nikatoka pale nikahamia La Liga. Nilipotoka La Liga nikahamia Arusha. Nilipotoka Arusha nikaenda Nairobi, alafu nikaenda Uganda, alafu nilipotoka Uganda nikarudi Moshi, alafu nilipotoka Moshi ndo nikaenda Mwanza. Kwa hiyo nilipotoka Mwanza mwaka 2009 hivi ndo nikaja Dar es Salaam. Kwa mwaka 2010 nikawa niko Dar tayari. So safari yangu ndo ilianzia hapo. Na nilianza kufanya kazi kama DJ Maisha Club mwaka 2010, nimefanya pale kama miaka 5 hivi. Mpaka 2015 ndo nikaanza kuwa individual. Lakini mwaka 2017 nikapataka tena sehemu nyingine nikawa nafanya pale panaitwa Bucket Masaki. Pale Bucket Masaki ni kwa jamaa yangu mmoja anaitwa Ayubu. Yule jamaa ndo ameweza kunifungulia dunia na watu wote wakanijua, kwa sababu pale kulikuwa kunakuja watu fulani tofauti na the way nilivyokuwa na perform mimi ni tofauti na ma DJ wengine. Ndio pale pale watu wakaanza kunirecognize na kunijua na
Ule muda kupata umefika. Nasemaje? Nasemaje? Tunapati hapa leo. Wazee! Wote tunaruka we!
kunitambua.
Asumani, umejipata. Na kama umejipata, je, upatikanaji wako unatoaje sasa michongo kwa wana wengine ndugu yangu eh? Maana kuna watu wakishajipata sasa hivi wanajiangalia wao. Je, iko hivyo na kwako?
Kujipata kwangu cha kwanza kabisa ndio maana niliamua kuwa na DJ Academy. Na nia na madhumuni ya kufungua DJ Academy, cha kwanza kabisa, kipindi mimi hapa nataka kujifunza DJ nilikuwa ni ngumu, kwa sababu kulikuwa equipment kupatikana ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi mara nyingi nilikuwa nikifanya mazoezi hivi, au kuna vijana ambao nilikuwa nawafundishaga kazini pale pale Maisha Club. Kwa hiyo mimi hapa kulingana na ule ugumu uliopata, nikaona nitafute alternative ya mimi hapa kuweza kufungua DJ Academy ili niweze kusaidia hii generation ambayo inataka kuwa ma DJ wakali wapate urahisi, na ndio maana nikaweza kufungua chuo changu cha Simba Scratch Academy. Kwa hiyo hiki chuo ambacho nimefungua ndio kimeweza kunisaidia mimi hapa kuweza kuwa na mchango mkubwa kwa jamii, kwa sababu mpaka sasa hivi ma DJ ambao nimewatoa kwenye chuo changu almost wanafika karibia 100 na sasa hivi.
Kuna wana wameandaa ma event, kuna wana wana birthday, kuna wana wanamhitaji DJ Ally B kuja kupiga kwenye tamasha lake mfano. Wewe unachaji vipi sasa hivi mwanetu? Maana ushajipata. Dau lako linasimamaje Ally B? Asumani?
Sasa mimi hapa sasa hivi bajeti yangu mimi kwa na perform kwa lisaa. Mimi nikiperform kwa lisaa na perform lisaa moja milioni 4. Kwa masaa nikiperform masaa mawili milioni 8. Kwa masaa kizidi na bunda linaendelea kuzidi.
Asumani.
Asumani bwana anaitwa DJ Ally B aka Miluzi. Wape tena Miluzi.
Nasemaje? Nasemaje? Maneno kidogo.
Pesa nyingi sana. Huyu ndo DJ ambaye amejitafuta akajipata. Ma DJ jiongezeni, DJ sio kupiga nyimbo tu, hata miluzi.
Jamani, Asumani!
Wewe kula bom. Nasemaje hapa mmeniambia nipige vibe au nipige kelele kwanza? Hebu niambie.
Kula nyama.
Kula nyama nyama sana wanangu, nawakubali sana. Thank you so much for having me. I really appreciate.
Wana washajipata.
E bana, kama una muda wa kutafuta basi kuna muda wa kupata, au vipi? Mwanetu DJ Ally B amejipata, michongo sasa hivi anaipata kwa wingi sana. Tunachotakiwa kukifanya kama wana ni kusapoti michongo yake na kumpa deal mbalimbali. Zile mambo za kazi za bure, zile mambo unanijua mimi nani? Wanangu sio kweli. E bana, tunaenda sasa kwenye mchongo wa mwana. Leo e bana, mambo vipi mwanangu? Kama kaa fresh eh? Ina noma.
Wana wapambanaji, wana watafutaji.
Mwanangu mimi naitwa Kennedy aka Nega. Mimi mchongo wangu ndo kama huu, nashona viatu na nashona viatu vya wateja na wateja huwa ninawapata, na hii kazi ndo nimeianza na zaidi ya miaka 3 hivi nyuma. Kwa hiyo hii kazi ndio inaniwezesha kulipa kodi na kupeleka watoto shule kama kawaida, kama mnavyojua wanangu. Hii ndio mishe yangu imeniweka hapa mjini. Lakini changamoto zake zipo nyingi sana, kwa sababu unaweza kupata wateja wengine wanataka labda kudesainiwa kiatu na kosa kwa sababu sina vifaa. Hiyo ndio kero kwanza ambayo kubwa ninayoipata, sababu kubwa. Kwa kama nyinyi mmekuja wanangu, kama mnataka kunifanyia mchakato, ningependa nipate hata msaada kidogo wa mkopo ili niweze kutengeneza biashara yangu iwe kubwa na niweze kupata wateja wengi, labda wengi ambao watakao kuja kwa ajili ya kudesainiwa viatu vya aina nyingi, kwa sababu mimi ni fundi na ujuzi mwingi wa kuweza kudesign kiatu cha aina yoyote kile, hata ukitengeneza ukianza upya mpaka ukiisha moja kwa moja. Ndio. Kuna siku unaweza ukapata wateja labda kwa siku unapata shilingi 15,000, siku nyingine shilingi 5,000, siku nyingine unatoka kabisa tupu. Mtaji wangu mimi nilianza na shilingi 3,000. Nilianza kununua sindano shilingi 1,000, kanunua uzi shilingi 1,000, uzi mbili shilingi 2,000, kwa hiyo ikawa shilingi 3,000 ndio mwanzo nilianza nayo. Vingine rangi zilijiongeza zenyewe baada ya kupata wateja wa kushona kwanza. Ndoto zangu mimi ndani ya miaka hata miwili au mitatu hivi ningepata mtaji, ningetengeneza, ningenunua mashine za kushona ili niweze kudesign viatu, kuliko kushona hivi vya watu ambavyo vinavyokuja na design mwenyewe, yani ndio nilikuwa nataka hivyo. Ndio. Vijana wenzangu mimi nawaambia wasije wakaogopa kazi ya kushona viatu, kwa sababu wanaiona ni kazi ambayo ni ya ajabu sana. Wanaona ni kazi ambayo ni ya unashika uchafu kweli, lakini hii kazi ina kuliko kukaa kijiweni kuzurura ovyo, ni bora ufanye kazi kama hii. Hata kuchoma mahindi nazo ni kazi vile vile. Ndio. Mimi nataka tu mashine za kushonea viatu basi, ndio nilikuwa nahitaji, labda na vifaa vingine vya ushonaji kama gundi, ndio vitu ambavyo vimepelea hapa. Ndio. Kupitia Msiri na Wana, nadhani mchongo wangu utakamilika kama inavyotakiwa.
Wana wapambanaji, wana watafutaji.
Wanangu mimi naitwa Musa Asmani Saidi, mchongo wangu naupiga, mimi ni dereva wa kutoka mawasiliano kwenda Masaki.
Wanangu, mimi naitwa Festo Stefano, mchongo unaopiga ni konda wa daladala, mawasiliano Ubungo, Msasani Masaki.
Sikae mitaani tukahusisha na makundi, kazi zipo kama hivi, mimi napiga mchongo wa daladala hivi, napata riziki, nakula na familia na maisha yanaenda. Kikubwa ni kupambana katika masuala ya kutafuta michongo ya pesa kwenye maisha haya hapa mjini.
Kwa huu mchongo wangu umenisaidia mambo mengi sana, kuendesha familia na majukumu kadhaa na kadhaa na mambo mengi tu. Ila namshukuru Mungu, nipo kwenye mchongo na naendelea kupambana, na nawashauri vijana wenzangu tuachane na mambo ya makundi, tuingie katika michongo kama hii ili tujikizi na mahitaji na majukumu yetu ya kimaisha.
Na nimefanikiwa kwenye kupitia mchongo huu wa kuendesha daladala. Nimepata kiwanja kupitia mchongo huu na nilisha familia yangu kupitia mchongo huu wa daladala. Kwa hiyo pia nahusia vijana wenzangu, mchongo ndio huu hapa, kutafuta hela tu kwenye madaladala kama hivi. Nalipa kodi kupitia mchongo wa daladala, watoto wangu wanaenda shule kupitia mchongo huu wa daladala. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo. Nashukuru kwa Msiri na Wana, na sisi ndio wana wenyewe.
Wana wapambanaji, wana watafutaji.
Hao ndo wanangu mimi, wana wanajishughulisha, wana wanapambana. Tumecheki kumcheki mwanangu Kennedy au vipi? Tumetoka kumcheki mwanangu mwingine yule conductor na dereva wake wanaenda zao Masaki au vipi? Sasa hivi uko kwenye mishemishe, we bado uko maskani umekaa una chill unasubiria mom and dad wafanye mambo yao, wenyewe hawana wa kumtegemea mjini. Sawa bana. Anyway, hayo ni maisha yako umeyachagua, lakini wanangu wamechagua maisha ya kupambana na kukaza juu ya haya maisha ambayo yanapelekea tupambane sana. Sisi ndio baba, sisi ndio mama. Mimi naitwa Msiri Brain kutoka Msiri na Wana.
Wana wapambanaji, wana watafutaji,
Mzee, asalamu alaykum.
Naam, naam. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sisi tunaamini kupitia Msiri na Wana na ni show ya vijana, lakini wewe mzee ni hekima.
Naam, naam.
Unaitwa mzee nani?
Idi Nasro Mbwego.
Aya, Cholo. Jamani Cholo, nimekutana na Cholo. Nipe tano, nipe tano Cholo. Nipe tano. Hii show ya vijana bwana. Fresh kabisa. Hebu uza kidogo kwanza.
Fresh.
Fanya hata hivi. Cholo, Cholo, Cholo. Yeah. Eh bwana, niko na Cholo. Cholo one.
Unajua kwa sababu yani? Magufuli amesemaje? Nini sijui nini ile?
Ajui amekosea. Au umesahau?
Sijakosea.
Umesahau.
Asiyefanya kazi na asile.
Na sile. Ndio Cholo. Unakubali, una baya.
Asiyefanya kazi awe mzee awe mgonjwa, asiyefanya kazi na asile. Sasa mimi na miaka 70 itabidi mpaka nitoke ndio nile.
Ni kweli.
Basi ndio hivyo. Maana yake ndio 70 ye.
Umemsikia huyu hapa ni mzee ana miaka 70. Wewe kijana uko nyumbani unasubiri sababu, unatafuta sababu.
Asiyefanya kazi na asile.
Umeelewa? Asile kabisa. Mzee Cholo anakuambia sifanya kazi na asile.
Na Msiri na wana na wana ndio sisi.
wana wapambanaji, wana watafutaji,
Wana ni michongo, wana ni harakati, wana ni upambanaji. Tumeona pointi mbalimbali, tumeona comment mbalimbali kutoka kwa wana. Tulikuwa mawasiliano simu 200 au vipi bwana? We mwanangu, kuna wana wale wa mchongo. Kabla sijamaliza, wale wana wa mchongo mna tabia, kuna tabia za wana fulani hivi, wanatuonyesha mafanikio yao. Wanatuonyesha kwamba wana gari kali, wamepanga nyumba kali, wanaendesha biashara ambazo let's say ana flame, tuseme Sinza, flame analipia 400,000, 500,000, it's okay. Good movement au vipi? Ana gari fulani milioni 20, 15, it's okay, tunapenda. Anaishi maisha ya kifahari, it's okay, tunapenda. Lakini kitu gani ambacho mwana unafanya unaingiza hiyo pesa? Kwa sababu hilo hilo duka unalotuonyesha ambayo imekupa gari na nyumba kali na maisha ya kifahari, unauza makava ya simu tu. Tukipiga hesabu wana tunakataa, tunaona sio kweli. Yaani makava ya simu tu umenunua Crown ya Haria, umepanga nyumba milioni 300,000 500,000 kwa mwezi. Sio kweli. Usituingize chaka wanao na sisi tukaenda kufanya hiyo biashara afu yasitulipe kama vile wewe alivyokulipa. Kama kuna mchongo mwingine mwanetu, tuambie nini unachofanya. Bana, hii hapa ni Msiri na Wana. Mpaka next time, usiache kusubscribe, usiache kunifollow Instagram @msiri_brain ama akaunti yetu ya kipindi Msiri na Wana. Bana, tunapatikana pia TikTok. Big shout out kwa mwanangu director JD Brandy. Big shout out pia kwa my producer anaitwa Bite Beatrice. I'm out. Naitwa Msiri Brain baby. Bye bye.
Tandale, Magomeni, Kinondoni, Masaki.
wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata,